Haya, na mimi Saidi Mraibu, ndugu zangu nilosimama mbele yenu hapa, shamaliza mazoezi hapa, naishi safi bila kutumia, na hii kwangu mimi ni zawadi. Siku moja kwangu mimi kuishi bila kugusa kileo chochote ni gift, ni zawadi, ni miracle, ni miujiza kwa Saidi mimi Mraibu, ninayependa dawa, ninayependa stimu. Ninapokuwa na hisia ya furaha, hisia ya chuki, hisia ya kila aina, mimi lazima nikandamize ndio nione maisha vile yalivyo. Lakini leo hii naishi maisha kwenye uhalisia wake kama watu wengine wanavyoishi. Hii kwangu mimi ni zawadi na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia naushukuru umoja wangu wa ustiri wa mihadarati na member fellowship wote duniani na hapa mjini Tanga kwa kuweza kunishika nisiende kutumia dawa za kulevya au nisiende kudaka aina yote ya kileo. Hii ni miujiza. Na wahusia ndugu zangu, no matter what, haijalishi kuna changamoto gani umekutana nazo kwenye maisha yako, usidake dawa ya mwanzo. Share hisia zako, sema, lia, fanya mazoezi. That's how feeling unaweza ukazi express, lakini sio ku express hisia kwa kwenda kutumia kileo, either ni pombe au dawa nyingine yote ya kulevya, kwa sababu utaharibu afya yako, utaharibu usafi wako, lakini pia jamii haitokuamini, utazidi kuharibikiwa, na mwisho wa siku matarajio hayatakuwa yale ambayo wewe unayatarajia, kwa sababu uraibu utakuwa umekupeleka. Tunafahamu uraibu ni ugonjwa sugu, ugonjwa wa kujishtukiza, unaua, lakini lazima tucheze nao, na kucheza nao ni misingi ya imani ya kiroho: subra, stahimilivu, kufanya sala, kumwachia Mungu, kushiriki mikutano, kutoa huduma ngazi ya jamii. Hivi ndio vitu vya msingi. Na mwisho nataka kuelezea ishu ya treatment, nidhamu kwenye tiba na unyenyekevu. Kama upo kwenye treatment ya sober house, fata miongozo, fata yale unaelekezwa na watangulizi wako, kwa sababu yatakusaidia, kwa sababu nao wamepitia kama waliopitia wewe. Kama uko kwenye treatment ya methadone, fata maadili ya tiba yanavyotaka. Kunywa dawa yako, una appointment ya dokta, nenda kwa dokta. Una appointment ya social worker, nenda kwa social worker. Madarasa ya asasi kwenye community kule CSO, nenda kasome, share hisia zako. Lakini kama kuna vikundi vya recovery community, nenda kasikilize, share hisia zako, mtafute mtu unayemwamini, zungumza naye, tapika upate nafuu. Tusibaki na makorokoro, kwa sababu ukibaki na vitu mwisho wa siku vinalipuka na kwenda kudaka dawa mwanzo, na mwisho wa siku anayeharibikiwa ni mimi ambaye nitakwenda kudaka dawa mwanzo, au wewe utakwenda kudaka dawa mwanzo. Yule aliyokukera, ile maeneo yaliyokukera, vitu vilivyokukera havitopata madhara, madhara yanakuja kwako. Leo hii mimi nimesimama hapa ni mzalishaji mali kwenye jamii, ni baba wa familia, natoa huduma ngazi ya jamii, nabeba ujumbe kwa waraibu, lakini simbebi mraibu. Tunatakiwa tubebe ujumbe. Muonekano wangu tu kwa wale ambao wananijua, wakiniona ni mabadiliko yangu yalivyo, naye atavutiwa kuwa kama mimi. Akinifata nampa moja mbili tatu kwa ajili ya kupata kile nilichokipewa. Na hii tunasema tu we give what we have for free, tunatoa tulichonacho kwa kupeana bure. Ndugu zangu, tujitahidi sana sisi as a community, tusaidiane, tushikane mikono, tupendane, lakini mwisho wa siku tuzingatie tiba inasema nini, sio sisi tunataka nini. Na hii tukisema tiba inataka nini, sio sisi tunataka nini, maana yake tumeitanguliza nia ya Mungu, na ni moja ile ya imani ya misingi ya kiroho. Nafsi zetu tumwachie Mungu, kwa sababu tulishindwa kuyamiliki maisha yetu, lakini leo hii tuyaachie maisha yetu kwa Mungu, yule tunayemfahamu ayaendeshe maisha yetu. Tulikuwa hatuna nguvu dhidi ya dawa za kulevya na tulishindwa kuyamiliki maisha yetu. Leo hii tumwachie Mungu atuingize kwenye tiba. Nguvu kubwa yetu iwe ni tiba na wanachama wanaoishi safi. Tuepuke maeneo hatarishi, watu wanaotumia dawa za kulevya, vitu vinavyoshabiana na dawa za kulevya, maeneo yanayoshabiana na dawa za kulevya. Tuishi na memba ambao hawatumii dawa za kulevya na jamii isiyotumia dawa za kulevya. Tukae maeneo ya kuzalisha mali, kuepuka matumizi ya dawa za kulevya.
Tuepuke kushiriki kwenye biashara ya dawa za kulevya au vitu vinavyoshabihiana na dawa za kulevya. Na ninapozungumzia hivi, kila mtu ana aina yake ya kutumia, lakini mimi ukiniuliza nasema pombe ni dawa za kulevya, mirungi ni dawa za kulevya, bangi ni dawa za kulevya, heroin ni dawa za kulevya, cocaine ni dawa za kulevya, sigara ni dawa za kulevya, kahawa ni dawa za kulevya na vingine vingi, mpaka dawa tiba ni dawa za kulevya. Lakini unao uwezo wa kutumia dawa kwa utaratibu wa mujibu wa daktari, yani watabibu, mfano kama methadone, unakunywa kwa muda fulani, hiyo hiyo kipimo hicho hicho, mwisho wa siku tiba yako ya uraibu ya utegemao wanakupunguzia, unabaki kuwa mtu safi na unakuwa drug free, uishi bila kutumia. Lakini leo hii unakunywa methadone, unaishi na watu ambao wanatumia dawa za kulevya, unaishi maeneo yanayotumiwa dawa za kulevya, unashiriki kwenye biashara ya dawa za kulevya, maana yake upataji nafuu wako unauweka hatarini, na mwisho wa siku kwa sababu na uraibu ni ugonjwa janja na una fatali, unaweza ukajikuta unadaka na una relapse na unaanza kujuta, kutengeneza chuki na jamii na watu waliokuzunguka, na nafuu haipatikani. Tunapokuwa kwenye tiba, tuna expect kwamba tumeacha dawa za kulevya, kwa vitu vingi tu vinakuja. Ni kweli, zawadi ya kwanza ya kuishi kwenye upataji nafuu ni zawadi ya matumaini ama gift of hope. Tunaishi kwa matumaini, lakini kuna kitu kinaitwa gift of recover. Ukiacha gift ya kutumia dawa za kulevya leo, just for today, kuna zawadi zitakuja, utakubalika kwenye jamii, lakini Mungu vile anavyotaka. Utakuwa productive, utakuwa mzalishaji mali kwa jamii, Mungu vile anavyotaka, sio wewe unavyotaka. Kwa sababu mara nyingi tunaachaga dawa za kulevya, tunakuwa na viakiba kwamba naenda kunywa tiba ya methadone au naenda soba au naenda kwenye mkutano kwa sababu nitaka nipate mali, nitaka nirudishe mali zote zilizokuwa hii kwenye uraibu. Tusi expect tuishi just for today, tunaishi kwa leo, day at a time, kwa sababu ukiishi kwa leo siku yako itakuwa safi na hutojilaumu yaliyotokea nyuma, na vile vile siku ya kesho yake itakuwa ni siku yenye faraja na furaha. Lakini ukiishi kwa matarajio, kwanza utakuwa na woga wa siku ya nyuma na majuto, siku ya leo utaichafua, na kesho yake utakuwa ni fear na chuki kwa watu wanaokuzunguka, lakini utajichukia mpaka wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa unajiona why. Zaidi zaidi tujaribu ku maintain. Kama ni tiba, tumia tiba kwa ajili ya tiba kweli. Fata utaratibu wa tiba, mambo yatakuwa vile Mungu anataka, sio wewe unataka au mimi nataka, sababu inawezekana. Cha msingi ni kufuata misingi ya imani ya kiroho. Ndugu zangu membership, tuwe na upendo, tushikamane, tujifunze kusamehe, kwa sababu mwisho wa siku hata binadamu wa kawaida wanakuwa wanakosana, wanakwazana, familia na nini, lakini mwisho wa siku ile kusamehe ni moja ya misingi ya imani ya kiroho. Tujifunze kutoa bila ya kupata, kwa sababu kwenye uraibu ilikuwa mimi mtu akiniomba tu ni barabara kumwelekeza njia, basi lazima niweke mkono hivi. Lakini leo hii nina uwezo kwenda kusafisha hospitali bila malipo yoyote. Leo hii nina uwezo kwenda kwenye mazishi bila tatizo lolote. Maana yake hata kwenye misiba mimi kwangu ni fursa, ilikuwa kipindi ya kupata kupiga watu virungu kupata hela ya madawa ya kulevya. Lakini leo hii naenda kushughulika kwenye msiba free na natoa mchango. Kama ni harusi, sio fursa kwangu ya kuibia watu viatu, ni mtoa huduma kwenye jamii. Situmii kitu chochote kwa sababu ni nini? Situmii dawa za kulevya. Ndugu zangu, inawezekana zaidi ni kufuata tiba vile inavyotaka. Na mwisho ni nidhamu, discipline, ili kumaintain ile cycle. Asasi nenda soma, share na mtu unayemwamini, make a call, hata usiku piga simu kwa mtu unayemwamini, zungumzia siku yako imeendaje, tambua hisia zako. Muda mwingine kaa usiku, fanya meditation, fanya mazoezi, keep yourself busy. Lakini mwisho wa siku tambua kipaji chako, kwa sababu ukijua kipaji chako ndio kitakachokufanya wewe upate kitu cha kula, upate wewe kitu cha kujiingizia kipato. Nakumbuka wakati mimi nimetoka Sober House nilikuwa napiga debe stand, nikawa ninapata hela, nikipata 10,000 na eka 5,000 kwenye simu na natumia 5,000, na mwisho wa siku nikaja nikawa na hela mpaka tukafungua organization na wenzangu. Leo hii mimi ni katibu mtendaji wa asasi ya kiraia. Leo hii mimi Saidi nilikuwa mraibu, nimeweza kupata tunzo ya heshima kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii mimi Saidi nimesimama hapa ni baba wa watoto wawili. Hata wewe ndugu yangu mraibu unaweza. Kwa hiyo mimi sina mengi, nawapenda sana ndugu zangu. Tuache kuweka dinaya kwenye tatizo letu la dawa za kulevya. Tushirikiane, tupeane mioyo, mwisho wa siku lengo litatimia.
Zaidi napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru Makamu wa Rais, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Jemedari na ile kamati yote ya mapambano dhidi ya dawa, bila kumsahau Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ndugu yangu Limo, lakini vile vile mzee wetu wa Kamishna wa Kinga na Tiba Mamlaka ya Udhibiti Dr. Mfisi, na ndugu yangu Cassian Nyandindi ambaye huyu ni kama kansela wangu, kila siku ananiweka sawa, na baba yangu mwingine mzee Dr. Sabuni, bila kumsahau ndugu yangu Omari Ubuguyu, kuna ndugu yangu Dr. Semsela hapa Tanga, ndugu yangu Dr. Karata Maso Showeka pale Mati, na waraibu wenzangu wote, lakini bila kuwasahau wadau wetu THPS wanatusapoti, maana yake ni tiba kwa njia ya kazi. Ndugu zangu, tujitahidi tusilaumu watu, tusilaumu vitu, lakini zaidi tupambane na siku yetu ya leo bila kutumia, na tutafute fursa zingine za kujizalishia kipato. Sasa mwisho wa siku sisi ni binadamu kama binadamu wengine, na tunatakiwa tulipe kodi, tufanye kazi, tujiongeze kipato, tujenge familia zetu. Familia zetu zinatutegemea sisi. Familia zetu zinatutegemea. Tukumbuke sisi ni familia za kimaskini. Nawashukuru sana, bila kumsahau mbunge wangu Ummy Mwalimu. Odos tuache. Sasa hivi kilio chetu ni tiba kwa njia ya kazi. Tiba kwa njia ya kazi. Tunahitaji kufanya shughuli kujiongezea kipato, na wengi wetu zaidi wanahitaji shughuli za kujiongezea kipato, wanahitaji kutambua vipaji vyao ili wapate stadi za kazi, waende wakawe productive member of the society. Sisi ni wananchi wa Tanzania, tunahitaji kufanya huduma safi, tunapewa huduma safi, mambo yanaenda, lakini we need to recover. No matter what, don't pick up the fat things. Haijalishi kwa hali gani, usitumie dawa yoyote ya kulevya, dawa yoyote ya kulevya, dawa yoyote ya kulevya. Waraibu zangu, la mwisho, to carry the message, not addict. Tubebe ujumbe, lakini tusimbebe uraibu. Let's send the message for each and every one of us. Love you all, love you fellowship. Hugs, not drugs.